Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini dunia inazunguka? Sisi ndo tunazunguka. Na katika kuzunguka kuna mabadiliko. Na majibu ya maswali yako ni haya mabadiliko unayoona nayo hapa.
Kashinde, kumbuka mimi ni dada yako. Mbona kwa hivyo mdogo wangu badiliki wewe? Halafu sasa usichokijua mama amerudi.
Mama amerudi?
Ndiyo. Nakuta yuko hapa ananiulizia kuhusu wewe. Hauonekani. Au unatoka kwa bwana wewe?
Unasemaje wewe?
Hivi tulishe kuonana?
Hapana.
Kuna siku tulikutana mahala tukakulizia njia. Na sehemu tukawa tunaenda.
Kiukweli siwafahamu na sura zenu ngeni kabisa machoni kwangu.
Labda binadamu. Labda kaka binadamu wawili wawili.
Sawa. Tuachane na hayo. Tulikuwa tunamuulizia Sheikh Osman.
Sheikh Osman?
Ndio.
Ina maana hamjui chochote kuhusu Sheikh Osman?
Hapana, hatuna taarifa aina yoyote.
Sheikh Osman amefariki.
Oh, dada. Amefariki?
Mbona unapenda kunikadiria wewe? Ushajua unatoka kwa bwana. Wewe inakuhusu nini? Mara ngapi nakwambia usinifuatilie? Eh?
Ndio.
Sasa amefariki saa ngapi? Yaani tunataka kuongea naye tu vizuri na yuko na afya yake njema kabisa.
Dada, samahani. Sisi watu wabaya, tuna shida naye kweli. Samahani. Tuna jambo la muhimu sana, tunaomba msaidie.
Unajua nini? Labda unahisi sisi ni watu wabaya. Hapana, sisi sio watu wabaya. Alafu usitudanganye, tuwe tuambie tu kweli. Sisi tuna matatizo. Nina shida naye mimi mwenzako nimeaminifika hapa dada, naomba unisaidie.
Kweli.
Ujue jambo la msiba sio jambo la mzaha, tuna shida dada yetu.
Sasa naweza nikaongopea kwenye jambo la muhimu kama hilo? Sheikh Osman amefariki kweli. Na hapo usikia hata kelele za watu kwa ndani.
Kaka, Kaka hapa tutoke. Hapa no way, tuondoke tu.
Pole. Hello Stella. Unasemaje? Almasi amegongwa na gari. Mungu wangu eh. Sawa, nakuja. Sawa.
Nimewaangamiza kwa sumu. Ubaya ubaya.